Mtazamaji, tukiachana na hayo, tuangazie makala yetu ya kila siku ya Jumamosi ya Mwanamke Ngangari, ambapo wewe ni mtoto wa kike kutoka jamii ya wafugaji, ambapo unahitajika kupitia taratibu za mila na desturi za jamii hiyo, zikiwemo kutoelimishwa kutokana na jinsia yako, kuongeza msumari moto kwenye kidonda, mazingira unayolelewa hayana amani kutokana na vita vya majangili wa wezi wa mifugo. Lakini licha haya yote unajikakamua na kuwa mwanaharakati wa haki za mtoto wa kike, mwimbaji na vile vile wewe ni mchungaji kutoka jamii ya Wasamburu. Leah Kesire ndiye mwanamke ngangari Jumamosi ya leo. Ulikuwa wimbo wake wa kwanza punde tu alipopata fursa ya kukariri yaliyokuwa yakimsibu moyoni na haswa kutokana na mazingira ya utotoni, wimbo wa msamaha na kutakaswa. Leah Kesire ni kifungua mimba kwa familia ya watoto watano maeneo ya Tiaty kwenye mpaka wa Samburu na Pokot. Hakufanikiwa kuhitimisha elimu yake kwani masomo hayakuonekana kuwa na thamani yoyote kwa mtoto wa kike. Utotoni mwake alijua maisha patapotea. Mara kwa mara walilazimika kuhama kwao kutokana na uvamizi wa majangili kuiba mifugo mpakani walikoishi.
Nilibeba kwa mawazo yangu mpaka saa hii ni hiyo vita, ni vile tulikuwa tunasikia bunduki, ni venye tulikuwa tunaona tukienda kulala msitu. So kulikuwa na changamoto kubwa sana.
Kwa bahati nzuri alikuwa na wazazi wa Kristo, akachagua kuwa mhubiri. Wengine walipokuwa wakiozwa, yeye alizamia neno la Mungu. Alichosalia kupokea ni vitisho na kejeli kutoka jamii yake. Alionekana kama aliyeasi mila ya Wasamburu, lakini hakutikisika kwani maji hayakuwa yamemwagika.
Kazini wangu alikuja kufanya kazi Kajiado, na yeye ni muamini kwa sababu familia yetu most of them ni waamini wote, hakuna mtu aendi kanisani. So alipokuja hapa akifanya na kampuni nyingine pamoja na baba yangu, kampuni ilikuwa inaitwa Christian Bihal, akakuja mahali inaitwa Kimuka. So wakapelekwa pale wakapostiwa, na akauliza kuna kanisa la kiroho hapa ambao ninaweza kushiriki? Kaambiwa oya, kuna kanisa, na akaonyeshwa, kaenda hapo, kumbe kanisa hili ni huyu mume wangu sasa ndio pastor pale. Hey, na akaingia na akasikia ni kanisa mzuri na ni wa kiroho, wanaabudu vizuri. Wakaanza kupata kanisa hapo, kila Jumapili wanaenda hapo. Nilikuwa na umri wa miaka 22 na wakati huo mimi ndio nimekaa, yaani ile kukaa mpaka watu wanaona kama nimelaaniwa kwa mji. Hakukuwa na msichana mwingine ashavunja record ya kukaa kwa hiyo muda. Mpaka hata watu walikuwa wanamcriticize baba yangu, unazaa msichana ya nini? Unamweka kwa boma kama ng'ombe ya nini? Na hutaki kutoaza upate mali. Na sasa baba yangu alikuwa ameokoka, so hangedhubutu kunipeana kwa sababu amejua Mungu na anajua rights ya mtoto.
Huo ukawa mwamko mpya maishani mwake. Licha ya kuwa aliolewa maeneo ya Kajiado, alifahamu fika watoto wengine wa kike walikuwa wakipitia changamoto nyingi kutokana na mila za jamii hiyo, kando na ujangili ambao ulitikisa maisha ya wengi wao maeneo ya Samburu.
Kwa watoto miujiza yako.
Safari moja na mumewe Marekani kuhubiri ilichochea Leah kurejea na wazo la kuanza kuokoa wasichana waliokuwa wakiozwa mapema maeneo ya Tiaty.
Watoto wangu hawakupitia mahali mimi nimepitia, hawajapitishwa hiyo FGM, hawana trauma kwamba watapeanwa kesho. Mungu, nitafanya nini ili nikushukuru? Do you know, Cecilia, kuna wakati kumwambia hata Mungu na maneno matupu asante haitoshi. You have to do something. Mungu aone umeshukuru. Hiyo ndio kitu imenirudisha. Si ati kwa sababu singeweza kusaidiana huko Kajiado, ni kwa sababu hawa ni afadhali. Number one, hakuna vita. Yesu anapitia mila kali hata kuliko ya kwetu, because bado hata wakiwa karibu na Nairobi hapa bado wanapeana watoto kwa wanaume ambao wako na wanawake watano, wanne, na wanasukumia watoto waoleke.
Si ati wasichana hawana changamoto, wako naye.
Leo hii mama huyu wa watoto wanne anaongoza kituo cha kuokoa watoto cha Pillars of Light. Kila kukicha anasema ni visa vya watoto wanaotoroka ndoa za mapema na visa vya ukeketaji. Ufadhili hata hivyo, anasema umesalia kizingiti kikuu kwake.
Niko na 10 ambao wako pending kila siku wakiingia kugonga ile mlango, yani mpaka hata inakuwa ni mzigo. Wakijua tu nimeingia, wanakuja wakiniambia tuweke tu. Na unajua sasa huwezi ukaeka waeke ndani ya nyumba, unawaeka, unawalipia school fees, unawanunulia nguo, yani unaanza sasa maisha yake from the scratch.
Kwa sasa mwimbaji huyu anatumia kipaji chake kama kipato kando na huduma za kuhubiri wanazoziendeleza na mume wake. Aidha, anatengeneza na kuuza shanga za aina aina za Wamasai, alimradi apate riziki kuendelea kuwafaa watoto anaowatunza.
Mimi nimeweza kujikusanya kama mwanamke kwa sababu nilijiamini na chochote ambayo itakuwa mbele yangu nitaifanya. Mimi ni mwimbaji. Second, mimi nausanga hizi vitu unaniona nimevaa. Zimejaa kwa ma briefcase. Wakati napita hivi naenda kule nauzia watu, siendi kwenda kuomba. Naambia support huduma iliyo ndani yangu, nunua mshipi moja, nunua belt. Hatuwezi kwenda kuomba kwa mume 24/7. Hapana, kuna vitu zingine mimi mwenyewe personal kama mama nafaa kununua kwa watoto wangu. Kuna kitu ingine kwa nyumba ambao mimi napenda kuwa naye na ninajinunulia.
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.